Mama kanituma, bado hujasikia vibe upande huko. Mama kanituma. Okay. Sisi tumekuja hapa kuelezea kitu kinachoitwa ni kivipi mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kuathiri haki ya mtoto. Kwanza kabisa naomba nianze haki ya binadamu. Binadamu ana haki gani? Haki ya binadamu tunasema ni mahitaji ya msingi na huru wa kila mtu wakati anapozaliwa hadi kufa kwake, si ndivyo? Tunaanza na haki za binadamu. Binadamu una haki gani kama binadamu? Nazungumzia binadamu, nazungumzia mimi na wewe, si ndio? Kwanza kabisa binadamu ana haki ya kuishi, si ndio? Kila mtu ana haki ya kuishi. Binadamu ana haki ya kufanya kazi. Binadamu ana haki ya kushiriki katika mikutano mbalimbali ya kijamii, na binadamu pia ana haki hasa mwanafunzi kupata elimu, si ndivyo? Ehe. Tarehe mwezi wa 10 2010 na mwezi wa 10 tarehe 12 1948 shirika la Umoja wa Mataifa UNA lilitangaza na lilihamasisha na lilisimamia haki za binadamu. Sasa twende sasa, ni nini haki za mtoto? Wewe kama mtoto, na mtoto ni mimi na wewe, tuna haki gani sisi? Kwanza, haki ya kwanza kabisa ni kupata elimu. Mimi na wewe tupate elimu ili tuweze kufanikiwa katika maisha yetu. Kitu cha pili, ulinzi. Kitu cha tatu ni kuwa na afya bora. Kitu cha nne ni kuishi na wazazi wetu, na zingine zipo nyingi tu haki za mtoto. Hiyo ni kwenye kusummarize. Tukianza sasa, nini mabadiliko ya tabia nchi? Ni nini mabadiliko ya tabia nchi? Unaelewa nini kusikia mabadiliko ya tabia nchi? Mabadiliko ya tabia nchi ni mabadiliko ya kihali ya hewa yanayorekodiwa kwa muda mrefu, si ndivyo? Ehe, hiyo ndo mabadiliko ya tabia nchi. Sasa mabadiliko ya tabia nchi yanaweza kusababishwa na nini? Viko vitu viwili, kuna sababu za kihalisia na sababu za kibinadamu, si ndivyo? Sababu za kihalisia zinaenda kusababishwa na tetemeko la ardhi na mlipuko wa volkano. Hizi ndio sababu ambazo zinaweza kusababisha climate change kutokea, si ndivyo? Sababu ya pili ni sababu za kibinadamu, ambazo binadamu sasa tunapambana ili tuweze kuzizuia na kuzikataza. Sababu hizo mojawapo ni ukataji wa miti, tunaita deforestation, si ndivyo? Ukataji wa miti inasababisha tabia ya nchi kutokana na nini? Inaweza kusababisha ukame, si ndivyo? Pia sababu nyingine ya kibinadamu tunasema ni kiwanda, viwanda. Tunajua viwanda, mchakato wa vitu viwandani, si ndio? Unajua viwandani vinatoa hewa chafu ambayo inaitwa greenhouses, si ndio? Hiyo greenhouses ikitoka katika viwanda inaenda juu angani, ambao angani tuna tabaka linaitwa ozone, si ndivyo? Hilo ozone hilo kazi yake ni kuprotect rays from the sun to reach the earth surface, inazuia miale ya jua isifike direct katika uso wa dunia, si ndivyo? Sasa unapochukua ile hewa chafu kutoka viwandani inaenda juu, inaenda kuharibu ile tabaka, siku inaharibika. Mwisho wa siku jua kutoka mwanga kutoka kwenye jua inafika kwenye uso wa dunia direct, si ndio? Mwisho wa siku inasababisha matatizo mbalimbali. Matatizo hayo utakuta kama global warming, nazungumzia ongezeko la joto chini, vyanzo vya maji kukauka na kadhalika, hizo ambazo zinaweza kusababisha tabia ya nchi kutokea. Sasa twende sasa, ni kivipi tabia ya nchi inaweza kumwathiri mtoto, inaweza kumwathiri haki za mtoto? Sawa. Kwanza kabisa mimi nitazungumzia kadhaa na wenzangu hapo watazungumzia kadhaa. Mimi ninasema kwamba tabia ya nchi inaweza kuathiri haki ya mtoto ni kwanza ya kuishi. Tabia ya nchi inapotokea mtoto anakosa haki ya kuishi. Mfano katika huko kwetu, huko Rufiji huko limetokea janga la mafuriko, ambao mafuriko hiyo inawezekana limeua watu, inawezekana watoto. Kama mtoto hawezi Aka maintain maji, kwa control maji hawezi. Hata kama nyingine ni majirani zetu Kenya hapo. Kenya mwaka huu wamepata na janga la mafuriko, si unisikia? Ehe, sasa ile janga la mafuriko iliua watu wengi sana, ikiwemo ni watoto. Watoto waliwaathiri sana lile janga. Sababu nyingine na inapelekea kuathiri haki ya mtoto ni tunasema mtoto anakosa kupumzika. Sisi tunaelewana? Hii kwa sababu gani mtoto anakosa kupumzika? Utakuta asilimia nyingi kwa huku kwetu kuna kipindi ulikuwa na jua kali, sio ilitokea, mliona? Ehe. Sasa ile jua kali ilisababisha vyanzo vya maji kukauka. Sasa ilisababisha vyanzo vya maji kukauka, itabidi hata kwa watoto wa kike kwenda umbali mrefu kutafuta maji. Jambo lile pale liliwatesa, mtoto anarudi nyumbani, anarudi kutoka shule, anaambiwa kachote maji. Na ukiangalia maji ni sehemu mbali, kilomita nyingi. Kwa mtoto ile haki ina mdisturb, ina disappoint. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya athari za tabia nchi katika kumuaffect mtoto. Sababu nyingine, mtoto ana haki ya kuabudu, si ndivyo? Kila mtoto ana haki ya kuabudu misikitini, kanisani na hata wengine imani zao. Sasa linapotokea janga kama mafuriko, tunasababisha watu kutoenda msikitini, kanisani na imani zao zingine wanazoamini kuabudu. Sasa ile mtoto hawezi akaenda kuabudu wakati kuna mafuriko, si ndivyo? Ehe. Kwa hiyo hiyo inatupelekea sisi watoto kupoteza haki yetu ya kufanyaje? Kuabudu, si ndio? Haki nyingine ni haki ya kuishi na wazazi. Tunajua, si ndio? Kila mtoto ana haki ya kuishi na mzazi wake, si ndio? Sasa inapelekea katika mafuriko wengi wao tunapoteza wazazi wetu, wapendwa wetu, walezi wetu, si ndivyo? Hii inapelekea kukaa mbali. Inawezekana labda kwenye mafuriko yanatokea, tukawa tunakimbizana labda, si ndio? Kukimbia labda, kuhama. Sasa inasababisha separation of family, familia kutenganishwa. Mtoto kaenda kule, mtu kaenda kule, anakimbia, anakimbia hilo janga. Kwa sababisha ile mtoto kukaa mbali na nini? Na familia yake, kukaa mbali na wazazi wake. Kwa hiyo point nilizozungumza, naomba nikaribishe mwenzangu aendelee pointi zingine alizonao. Asanteni sana.